Ustadh Shafi, wewe ni dai na ukija mahala hatuwezi kukuacha pasina kusikia sauti yako. Kwa hiyo nikuombe dakika 2-3, chochote unachoona kinatufaa, kisha baada ya hapo tutasoma tena Qur'an tukufu. Vyote hivi tunakusudia vinakusanyika viwaendee wazee wetu, iwe baraka ya nyumba hii. Mwenyezi Mungu aitie nuru hii nyumba na waliomo na watengenezee ya kwao inshallah. Kwa hiyo Ustadh Shafi, karibu bwana, wewe ni dai, unajua namna ya kusema, kwa hiyo sina cha kukuambia. Karibu inshallah.
Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama msema chochote amenisimamisha kwa dakika mbili tatu ili niweze kusema chochote, lakini mbeleni hapa nikitazama kuna waalim mashekhe, kina Shekhe Alimbwela, kina Shekhe Umar Johi, kina Shekhe Uthmani, vigogo vimekaa. Lakini uzuri wa mambo ni vile kutangulizwa, ili ukikosea wengine wafukie fukie yale mabonde uliyokosea. Cha msingi sisi ni binadamu au ni watu. Mwenyezi Mungu akikuumba mtu katika dunia, unajua umeumbwa katika jambo zito sana sana, kwa sababu kuumbwa kwako katika mambo mawili utatafuta moja, aidha utafute pepo au utafute moto. Na mawili hayo unaweza ukaona mepesi sana, lakini moto ndio mwepesi zaidi kuliko pepo, kwa sababu moto umeumbwa katika mambo yenye kufurahisha furahisha, na pepo imeumbwa kwenye kuchukizwa chukizwa. Moja katika jambo ambalo litakupa wewe pepo ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema aljannatu tahta aqdamil umma, pepo zipo chini ya wazazi. Ridhallahu fi ridhal walidain, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili. Kwa maana Mungu anataka tuwafanyie jambo jema wazazi wetu, kama ndugu yetu huyu alivyofanya kwa wazazi wake. Ni moja katika kumkunjua baba na mama wajione wana furaha. Kwa hiyo baba akicheka na mama akicheka tu mambo yanaenda. Wewe ukijiona mambo yako yaende, angalia uko sawa na wazazi wako. Unaweza kuwa unafanya mambo hayaendi, lakini we uko sawa na wazazi. Sasa wazazi wanatimiza yale ambayo Mungu kawaambia wafanye kwa watoto wao. Watoto wana haki kutimiza nayo yale ambayo Mungu kawaambia wafanye kwa wazazi wao. Na ndio maana tuko hapa tunafanya dua, Mungu aibariki familia na Mungu abariki haya makazi, aondoe husda, aondoe fitna, aondoe mitihani. Baba, huku ndo kulea watoto, ukiwalea vizuri na wao wanakulea vizuri. Ingekuwa umewalea vibaya vibaya, saizi unahangaika huko, una mbele wala nyuma.
Lakini umewalea katika misingi ya dini. Mtoto akilelewa katika misingi ya dini anajua wajibu wake wa kufanya kwa wazazi wake. Kumwomba Mungu kuna njia nyingi sana, na zipo njia nyepesi. Mungu ateja na njia akimwomba Mungu shembwela, Mungu anafanya take sitake. Wanasema kumshikisha penati. Yule Musa yule wakati anataka kupigwa na Firauni, zikitimia 5 utaniambia. Waisraeli wakamfuata wakamwambia, Musa, we si mtume? Akamwambia ndio. Si una Mungu? Ndio. Mungu wako anaweza kila kitu, kila kitu anaweza. Mwambie basi ampige Firauni. Si tushachoka, mwambie amuonyeshe kwamba yeye Mungu. Unajua yale maneno Musa yakamjaa yale. Akapanda mlimani akamwita ya Allah, Mungu akamuitikia, unasemaje? Akaambia Firauni kavuka mipaka, taka kuniua mimi na wana wa Israeli, zamu yako mshughulikie. Akasikia sauti namwambia kimbia. Akahisi kama Mungu aongei na yeye. Mungu unasema? Ambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama. Nimekwambia kimbia. Maneno magumu eh. Yule ndo mtemi. Alafu ananiambia nitoke nduki, kuna usalama? Unajua alishuka chini mnyonge. Watu wake wanamfuata Musa, tukae wapi? Na yule Firauni anapigwa saa ngapi na anapigwa na nini? Yaani hawataki kusikia Mungu kasema nini. Shida tu wanataka kujua atapigwa saa ngapi, unajua ishapita hiyo. Musa akasema Mungu kasema tukimbie. Wakamuuliza unasema? Kasema tukimbie. Pale pale akapatikana makundi mawili. Kundi moja likasema itakuwa Mungu wako anamwogopa Firauni, Firauni ndo Mungu wa kweli. Sisi tunarudi kule, acha kutudanganya. Wakarudi wote kule, wakabaki wachache. Mungu anawapunguza wachache. Wakaambia Musa, kweli unayoyasema kweli, basi tukimbieni. Wakakimbia kupiga hatua sana, wanakutana na bahari ya Shamu, njia hakuna. Wakaanza vigenge, mwambieni, kwani mnamwogopea nini? Mwambieni alichofanya ndo sawa, mnaona. Mmoja akasema mimi nitamwambia, kwani mimi namuogopa? Akamwambia tunakutuma mwambie. Akamwambia Musa, kule tulikuamini kwamba kweli Mungu kasema tukimbie, lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huko tunapokwenda hakuna njia, kuna bahari, anatuachia tunaenda tu. We Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kuja kutuua hapa, nye tuweni tu. Maneno yale yalimfanya Musa anyanyue mikono, ya Rabbi, nishakimbia nimefika hapa, nafanyaje? Akaambia, kwani mkononi umeshika nini? Akamwambia fimbo. Gonga bahari hiyo. Akachukua fimbo akapiga bahari vipande viwili. Akamwambia wana wa Israeli, twendeni. Kiongozi akasema sisi hatuendi. Kwa nini? Wewe unaona sisi tuko mataifa 12, bahari njia moja. Mwambie Mungu atoe njia 12 kwenye bahari, kila mtu apite na njia. Unajua Mungu alitoa mwenyewe. Twendeni. Wakasema hatuendi, katikati kuna wimbi, tutapotezana. Mwambie Mungu katikati ya wimbi aweke kioo tu, tunapita huku tunatazamana. Mungu aliweka mwenyewe. Wanapita. Benyamini unamuona huko? Unamuona. Mchungulie Lawi huko yupo. Nathanaeli je, yupo? Wakawa wanavuka. Sasa kwa nini Musa aliambiwa kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wale ambao wanaofanya juhudi ndo tunawapa njia. Baba akafanya juhudi ndo maana akapata nini? Njia. Bila juhudi asingeipata hii.
Basi yule teja alikuwa anakimbizwa na simba, naona kashasimama huyu bwana mkubwa. Kila akikimbizwa simba huyu, kila akikimbia simba huyu. Akili ikamwambia si yupo Mungu? Akamwambia Mungu, yote unaweza, lakini kuninusuru na huyu simba wewe huwezi. Kwa hivyo anapokuja huyu ananila tu huyu. Afu akili ikamwambia Mungu, anaambia we mjinga, unaona ile mbingu, hal tara min futur, unaona kuna mpasuko. Thumma rji'i albasara karrataini yanqalibu ilaika albasaru khasi'a wa huwa hasiru, tazama jicho litarudi limedhalilika, unaona kuna mpasuko. Basi ile kwa taarifa yako nimeumba mimi, anishinde simba? Akaambia Mungu, mi yote nayajua, lakini kwa huyu simba anavyokuja huyu, we uwezi. Akaambia wewe mjinga, nimekutoa kwenye tumbo la mama yako, hujui kitu. Tazama ile njia ulipotokea pale, mimi nishinde simba. Akaambia Mungu, kama unaweza fanya nione, yani ni maneno mengi. Mungu tena anavyopenda sifa, akaleta bonge la shimo, wup, simba katumbukia. Sasa yule bwana anavuta hatua sita kutazama nyuma, simba aji. Kimetokea nini? Kenda kutazama kwenye shimo, wanamkuta simba kafa. Ujue alifanya, alimwambia Mungu fresh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Beba maana pana. Mwenyezi Mungu akubariki na kuzidishia kila lililokuwa la kheri.